Sasa bwana, mimi nimeamua kumtafuta Angela TZ kutaka kufahamu kwamba ile clip ina muda gani? Yaani ile tukio limetokea lini? Si umeelewa? Kwa sababu imekuwa ghafla kidogo. Ina muda gani na nini kilimsukuma kwenda church?
Kwanza ile klipu ni ya mwaka jana, lakini pia mimi ni Mkristo na huwa ninaenda kanisani. Kwa hiyo yale yote yanayotokea ni moja ya jambo ambalo huwa linatokea watu wakiwa kanisani. Kwa hiyo ni klipu ambayo tu ni ya mwaka jana, lakini ni mambo ya kawaida ambayo yanatokeaga kila siku.
Okay, unajua bwana Motown Sanya, ukiona mastaa wanaenda kanisani, yani ni wachache sana.
Hivi kwa nini inakuwa ni kitu cha ajabu?
Yani ni wachache sana kwa sababu sijui niseme they are very busy na mambo ya muziki, I don't know, lakini ni wachache sana, ni wachache sana.
Wanaenda lakini labda kama waonyeshi. Sema waonyeshi.
Mfano mimi namuonaga Kajala anaendaga kanisani, nishaona mara nyingi anaposti.
Yes, ameonyesha ndo maana umemuona. Mbona mimi naenda na sionyeshi?
Na mastaa bana hawezi kwenda kanisani bila kuonyesha bana. Mimi najua bana mastaa wa bongo bana.
Hamna, mbona wengi wanaenda wa show hizo.
Irene Uwoya anaendaga sana church, Irene Uwoya. Nandy na Billnass, KKT Mbezi Beach hapo wanasali sana, wanaenda sana. Umeelewa? Lakini speaking kwa mtu kama Angela, yani ilikuwa ni ghafla sana na situation ambayo alikuwa anapitia kwa wakati ule. Ilikuwa yani kulikuwa kuna vitu vingi sana. Pengine labda kile ambacho kimefanya aende kanisani ni ile situation ambayo alikuwa anapitia, ama nini ambacho kilimsukuma yeye kwenda kanisani, na mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini?
Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba mimi ni Mkristo na nimezaliwa kwenye familia ya kidini. Kwa hiyo mimi kwenda kanisani ni jambo ambalo ni wajibu wangu. Lakini pia sio kwamba nilikuwa nina tatizo kusema kwamba ndo nimeenda limenipeleka, lakini ni hali ambayo ipo katika familia yetu ya kwenda kanisani. Na kwa mwaka huu nimeenda mwanzoni mwa mwaka. Baada ya hapo nina pilika za huku mkoani, kwa ninakuwa nimeshindwa. Mimi huwa nina kanisa maalum ambao nakuwa naenda. Kwa wanasemaga kwamba usitangetange kwenye makanisa. Kwa hiyo mimi nikirudi Dar naendelea na kanisa langu kama kawaida, lakini nilienda kanisani kwa sababu mimi huwa ninaendaga kanisani na nimekulia kwenye mazingira ya kidini. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kwenda kanisani kumtumikia Mungu.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.